Una ujumbe wako kwa wapenzi wa mpira wa miguu, karibu sana, zungumza na wanahabari.
Si kwa niaba ya wachezaji tumefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi na tukiamini kabisa morali iko juu kwa wachezaji, lakini pia mwalimu yapo ambayo ametuelekeza kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu ni kuwafanyia kazi yale ambayo mwalimu ametuelekeza ili tuondoke na matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante captain na
Yeah, of course sisi kama wachezaji, hasa nikiongoza mimi idara ya ulinzi, lakini naamini makosa katika mpira ni eneo ambalo mojawapo la mchezo, lakini mwalimu naamini kila siku anajaribu kutujenga na kutupa imani kwamba tukiendelea kucheza na makosa yale ambayo tunayafanya tunaweza kuyarekebisha na tukaweza kufanya timu yetu isiruhusu magoli mara kwa mara. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa kuelekea mchezo wa kesho, mwalimu yapo ambayo ameona makosa yetu ameyarekebisha, lakini pia tuna mazuri yetu ambayo tunayafanya, kwa sababu ukiangalia magoli 7 unazungumza ni mengi, lakini kuna timu zimefungwa zaidi ya goli hizo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni makosa ambayo tunafanya, lakini hapo mazuri tunafanya. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho tuzungumzie zaidi kesho, kwa sababu ndo mchezo ambao unafuata. Mwalimu yapo ambao ametuelekeza, tutafanyia kazi na imani hatutoruhusu yale makosa ambayo yanajitokeza kila siku.
Asante na
Sisi tunachoamini kila mechi sisi kwetu ni kitu ambacho tunahitaji pointi. Hatujalishi tunacheza na Yanga na timu yote. Kwa hiyo sisi tunapocheza na Namungo, tunapocheza na Ruvu Shooting, the way tunapocheza na Yanga ndio tunachukulia tu ni mechi ambayo inahitaji matokeo ya pointi 3 ili sisi tufanye vizuri katika ligi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lengo letu ni kwenda kufanya vizuri mchezo wa kesho, haijalishi tunacheza na nani. Kwa hiyo tukifungwa au tukishinda, ina maana tutashinda, tutapata pointi 3, tukifungwa tutakuwa tumepoteza pointi. Kwa hiyo haijalishi tunacheza na Yanga au timu yoyote nyingine. Kwa hiyo pressure kwa wachezaji, hilo ni jambo ambalo halipo kabisa. Viongozi wetu wametuleta hapa mapema kwa sababu sisi tunakaa katika ukanda ambao una hali za hewa ambazo zinabadilika. Kwa hiyo Dar es Salaam ni hali ya hewa ambayo inajulikana ni joto hiyo. Kwa hiyo tumekuja karibia siku 5 6 hizi tumeweza kukaa hapa, naamini kabisa wachezaji katika hilo itakuwa tumepata kitu. Kwa hiyo nina imani kubwa kwa mchezo wa kesho kulingana na jinsi tulivyotulia na hali ya hewa kuituingia katika mili yetu. Tutacheza mpira mzuri na tutaweza kupata matokeo. Ya, kwanza tusibishe kwamba hao ni wachezaji ambao wako katika kiwango kizuri sana sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, unapokutana na mchezaji wa design hiyo, inabidi na wewe kama mchezaji ujue kabisa kuna kazi ambayo unatakiwa ukaifanye. Kwa hiyo naamini kulingana na mwalimu ambaye tuliokuwa naye, lakini pia safu ya ulinzi tuliokuwa nayo, tuko katika utayari ambao utatufanya sisi tuweze kukabiliana nao wao katika mechi ya kesho na kuweza kuwafanya wasilete madhara katika lango letu.
Asante.